Al Kheri Online TV.
Mkutano wetu huu waandishi wa habari tunazungumzia kuhusu masuala ya katiba ya nchi, masuala ya uzalendo, lakini pia masuala ambayo yamezungumzwa, masuala ya kisiasa. Wengi walikuwa wakizungumzia masuala ya mamlaka ya rais, lakini pia na mambo mbalimbali ya kisiasa. Kwa hivyo tunawakaribisha ndugu waandishi wa habari, na mbele yenu mnaowaona mwisho kabisa ni meneja wa Royal Village Hotel Mr. Frank Msigwa, lakini pia mkurugenzi mtendaji wa Family Vibe Foundation ambaye ndio atakuwa msemaji wetu mkuu kwa siku hii ya leo, Dr. Mayrose Kavura Majige. Huyu ni mkurugenzi kutoka Family Vibe Foundation, ni mkurugenzi mkuu. Kwa hivyo niwakaribishe kwa mara nyingine tena, tuwe pamoja katika mkutano wetu huu ambapo tutaweza kumsikiliza zaidi Dr. Mayrose atakayoyazungumza, bila shaka yatawafaa Watanzania na wataweza kufahamu kwa undani nini kinapaswa kufanywa wakati huu. Dr., karibu sana.
Habarini za leo. Kwa kweli nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuwezesha kufika siku ya leo, lakini zaidi kufika mahali hapa. Vile vile nishukuru sana mwenyeji wetu hapa, mwenyeji wetu manager wa hoteli hii ya Royal Village, Mr. Frank, ambaye naye amesema aisee, karibuni tushiriki na nani, yani tushirikiane katika jambo hili kubwa la kitaifa. Na kwa namna pekee pia nimshukuru kiongozi hapa Bwana Adamu ambaye tuko naye katika Family Vibes upande wa masuala ya habari, ambaye ndio ameshiriki katika kuwaiteni hapa. Zaidi sana niwashukuruni ninyi nyote wanahabari kwa kuona umuhimu wa jambo ama mada ambayo imetufikisha hapa leo. Ndugu zangu, kama tulivyojulishana katika mwaliko kwamba tukutane kwa ajili ya kuongelea swala la katiba ya nchi, uzalendo na swala la kuongeza ama kupunguza mamlaka ya rais wa nchi. Hayo ndio mambo ambayo yametukutanisha hapa. Ndugu zangu wanahabari na Watanzania, kwa mujibu wa taaluma yangu ya maendeleo ya binadamu pamoja na afya ya akili kinga, nimechunguza na kutafakari kwa kina namna ambavyo mchakato wa kuandaa katiba mpya unavyokwenda hadi sasa. Hivyo nikaona ni muhimu kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuhusu wazo la kuwapa elimu ya katiba wananchi ambalo alilitoa siku ya ufunguzi wa mkutano ule, mkutano wa unaitwa mkutano maalum wa Baraza la Vyama vya Siasa na Wadau wa Demokrasia nchini kutathmini utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi na hali ya siasa nchini uliofanyika pale katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center Dar es Salaam, nadhani mnakumbuka, tarehe 11 Septemba mwaka huu. Katika wazo la kutoa elimu ambalo mimi naliunga mkono kwa watu wetu wa Tanzania kuhusu katiba ya nchi, kwa mujibu wa mchakato wa kuandaa katiba mpya ulipofikia, nimeona kuna haja kubwa ya kutoa elimu juu ya maeneo yafuatayo, kwa sababu ndugu zangu, tunaposema katiba ya nchi ni jambo kubwa sana, na tunaposema elimu, elimu ni bahari. Sasa mimi kwa nafasi yangu nikaona kuna haja ya kulisaidia taifa ili twende vizuri katika swala hili la katiba mpya. Kwa hiyo mambo ambayo nimeona ni muhimu tuyaangalie katika mchakato wa kutoa elimu kwa wananchi ni mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, Nimeona ni vyema Watanzania waelimishwe maana nzima ya katiba. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimeona pia ni vizuri waelimishwe maana ya uzalendo na vipi wa uzalendo unapatikana. Hilo ni jambo la pili ambalo ni muhimu sana katika ule utoaji wetu wa elimu katika kuelekea katiba mpya. Lakini jambo la tatu, nikaona wananchi pia waelezwe kuhusu mamlaka ya rais. Waelezwe kuhusu maana hasa ya ukuu wa nchi ni nini? Kwa sababu ndugu zangu, mimi kama mtaaluma wa masuala ya maendeleo binadamu, hapo nyuma nadhani na nyewe wenzangu mlisikia, kulikuwa watu wana mawazo, mwingine anasema tunadhani huyu rais apunguziwe mamlaka, wengine wanasema tunadhani aongezewe. Kwa hiyo kulikuwa kuna mjadala huo pia katika ule mchakato ambao nikaona ni muhimu pia wananchi waelimishwe nini maana ya mamlaka ya rais, nini maana ya ukuu wa nchi. Hayo ni mambo au maeneo matatu ya muhimu ambayo wananchi wakielimishwa yatatusaidia katika kufikia azma yetu nzuri ya kuwa na katiba mpya. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa mujibu wa taaluma ya maendeleo ya binadamu, nashauri kwamba ikiwa hatutazingatia kutoa elimu kuhusu maeneo haya matatu niliyoyaainisha hapo juu, ninashauri kitaalamu sasa, maanake sio mimi Merose, kwa mujibu wa utaalamu wangu wa maendeleo ya binadamu, tusitishe mchakato mzima ama kurekebisha ama kuandaa katiba mpya kwa sasa. Kwa nini nashauri hivi? Nashauri hivi kwa msingi wa maeneo. Nataka nielezee hayo maeneo ambayo nimeeleza. Eneo kuhusu katiba, nimesema watu waelimishwe kuhusu katiba. Kwa hiyo nataka nielezee kidogo kuhusu katiba ili muone na nyinyi kwa nini nimesema haya maeneo matatu ni muhimu sana. Katiba kama katiba ni sheria au kanuni zinazoainisha jinsi ambavyo nchi, chama au shirika vitaendeshwa shughuli zao. Kwa upande wa nchi, katiba ni sheria mama inayoainisha misingi mikuu ya kisiasa na kuonyesha madaraka na majukumu ya serikali. Katiba za nchi pia huainisha haki za msingi za wananchi. Na lazima tujue tunapoongelea katiba, katiba ziko za aina mbili. Kuna katiba za aina mbili kuu. Katiba ya kwanza ni katiba isiyo ya maandishi, wanaita katiba ya kimapokeo. Na aina ya pili ya katiba inaitwa katiba ya maandishi. Hizo ndio aina mbili kuu za katiba. Na kwa mujibu wa sheria namba 8 ya mabadiliko ya katiba sura ya 83 ya mwaka 2012, neno katiba likianza na herufi K ndogo lina maana tofauti na pale katiba linapoanza na herufi K kubwa. Sheria hii inatoa tafsiri ya katiba kwa kusema maana yake ni sheria ya msingi iliyoandikwa au isiyoandikwa ambayo inaweka mfumo wa taifa kwa kuainisha misingi ya taifa ambayo jamii italazimika kuifuata, mgawanyo wa madaraka na majukumu ya mihimili mikuu ya dola kwa kuainisha muundo wa serikali, bunge na mahakama, na usimamizi wake, mgawanyo na ukomo wa mamlaka ya vyombo mbalimbali vya dola, na kwa kuainisha namna na taratibu za utekelezaji wa mamlaka ya vyombo hivyo. Na baada ya kujua hiyo katiba yenye herufi K, pia tunakuja kwenye katiba ya herufi K kubwa. Kuna K ndogo nimesema, ambayo yenyewe inaelezea kuhusu kama nilivyoeleza. Katiba yenye herufi K kubwa yenyewe inaainisha Ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo wanazuoni wengi waliowahi kueleza maana ya katiba waliainisha kuwa maana yake ni waraka wa kisiasa unaowawezesha wananchi kujitambua kama taifa. Ni waraka wa kiutawala unaoeleza mgawanyo wa madaraka na majukumu ya vyombo mbalimbali vya dola. Pia ni waraka wa kisheria unaoongoza shughuli zote kisheria ambao ndio msingi wa sheria zote nchini, au kwa lugha rahisi ni sheria mama. Pia ni mwafaka wa kitaifa juu ya namna ya kuendesha mambo katika nchi. Hiyo ndio ielezewa kama maana ya katiba katika K kubwa. Kimsingi, katiba ya nchi ni kielelezo cha matendo ya uzalendo ya wananchi kwa nchi yao. Ni chombo madhubuti kinachopaswa kulinda na kudhibiti hali ya amani na usalama wa wananchi. Ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari, katiba ya aina ya kwanza ya kimapokeo niliyoeleza hapo, yani isiyoandikwa, ndiyo katiba ya msingi ya katiba zote. Ili kuwa na katiba madhubuti iliyoandikwa, ni lazima kuwepo na katiba imara ya kimapokeo. Yani lazima tuwe na katiba imara isiyoandikwa. Tukiangalia hali halisi katika kuthibitisha hili, utaona kwamba taasisi zenye nguvu duniani zinaimarishwa na katiba za kimapokeo. Mfano, ukiangalia taasisi kama taasisi ya Kanisa Katoliki kwa mfano, nadhani wengi wetu tunafahamu, utagundua kuwa katiba yao ya kimaandishi inaitwa Canon Law, inategemea sana katiba yao ya kimapokeo. Ndio maana katiba yao inafuatwa na kuheshimika na kila muhusika, na hivyo kuifanya kuwa taasisi madhubuti duniani. Lakini tunaweza tukachukulia hata mabaadhi ya mataifa ambayo yanaishi kwa kutumia katiba za kimapokeo. Kwa mfano, ndugu zangu wanahabari, mataifa kama Uingereza. Uingereza wale hawana katiba ya kuandika, ile ya maandishi hawana. Wanaishi kwa katiba ya kimapokeo. Wote tunafahamu, tutakubaliana hapo. Mnaweza mkaona kwamba ni namna gani taifa lile angalau nalo huwezi kulilinganisha na mataifa yetu sisi wengine, lakini kwa sababu katiba yao ya kimapokeo ipo vizuri kwa namna yake, tunaliona taifa linasonga vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana nikasisitiza hayo mambo matatu niliyoyaainisha ndiyo yazingatiwe katika utoaji wa elimu kwa swala la kuelekea kuandaa katiba mpya tunayoitamani. Kama hayajazingatiwa, nimetoa rai kule, tujitafakari. Hatutaweza kupata katiba nzuri kwa maslahi ya taifa letu la sasa na lijalo. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa mujibu wa utaalamu huu wa maendeleo ya binadamu, ninawasihi sana Watanzania wenzangu tutafakari namna ya kupata katiba mpya kwa kuzingatia mambo haya matatu: kutoa elimu kwa ajili ya katiba, watu wajue katiba ni nini, watu waelimishwe kuhusu uzalendo, na watu waelimishwe. Hilo jambo la tatu nimeliweka kwa sababu nilisikia sikia linazungumzwa. Waelewe mamlaka ni jambo gani na ukuu wa nchi ni nini. Ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari, kuhusu mchakato wa katiba mpya, kabla hatujaanza mchakato wa kukamilisha katiba mpya, ni muhimu tukajikita katika kuimarisha, kama nilivyosema, katiba ya kimapokeo, katiba isiyoandikwa, maadili yetu, mienendo yetu katika maisha, tamaduni zetu. Tukiimarisha hayo, ndugu zangu, tutakuwa imara katika Kuelekea sasa kwenye katiba ya maandishi. Kabla tujaimarisha hayo mambo, hii katiba ya maandishi itakuwa ni katiba tu ambayo haitaweza kusimama, kwa sababu wote tunafahamu, nimewaambia kwamba katiba ya msingi ni katiba ya kimapokeo. Sasa wote tunajua kwamba kama hauna msingi imara katika nyumba yako, jamani, hiyo nyumba itakuwa salama? Haiwezi kuwa salama. Kwa hiyo hebu tuliangalie taifa letu, na sasa tuelekee katika msimamo wa kuimarisha taifa kwa dhamira yetu nzuri ya kuandaa katiba madhubuti. Tuangalie swala la katiba ya kimapokeo, maadili yetu, mienendo yetu, tamaduni zetu, tunaendaje, tunaishije, tuko sawa sawa? Na kwa taarifa yenu ndugu zangu wanahabari na Watanzania, tumekuwa sana tukiongelea swala la haki za binadamu. Ukweli ni kwamba haki za binadamu zinasimamiwa na katiba ya kimapokeo. Wanahabari mpo? Unaposikia haki ya binadamu au za binadamu zinasimamiwa na katiba za kimapokeo, katiba ambazo sio za maandishi. Kwa hiyo na sheria sasa, hizi sheria zetu sasa tunazozisimamia ndio zinasimamiwa na katiba za maandishi. Nadhani tunaenda pamoja. Ndio maana nasema ili tuwe na katiba imara ya maandishi ni lazima tuwe na katiba imara ya kimapokeo. Nje ya hapo nikasema kitaalamu, na hii jamani, watu wasinichukulie vibaya, hapo siongei kama Mayrose, naongea kwa mamlaka ya taaluma nilionayo kitaalamu. Ili tupate katiba madhubuti lazima tuimarishe katiba ya kimapokeo, maadili yetu, mienendo yetu, uzalendo wetu katika taifa. Tukisimamia hayo, hapo hakutakuwa na mambo ya itikadi, hatutaangalia sijui nani yuko pale, tutaliangalia taifa. Huo ni ushauri wa kitaaluma ambao nimewiwa kuutoa ili taifa letu liende vizuri katika swala hili muhimu la katiba mpya. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania, sasa naomba niongelee swala pia la uzalendo ambalo nimesema ni swala muhimu la pili, tunahitaji tupewe elimu juu yalo. Uzalendo nimesema nitaongelea maana yake na namna gani unapatikana kitaalamu. Maana nimekuwa nikisikia watu mimi wazalendo, wazalendo, tunaupataje uzalendo? Uzalendo ni kitu gani? Ndugu zangu wa Tanzania, uzalendo ni hali ya mtu kuipenda, kuithamini na kujitoa kwa ajili ya nchi yake. Mzalendo wa kweli daima anaweka maslahi ya nchi yake mbele na ya kwake nyuma. Uzalendo unabeba dhana nyingi sana, ikianzia asili, utamaduni, lugha anayotumia, siasa, historia na mambo kama hayo. Dhana zote zikifungwa kwenye dhana kuu ya utaifa. Sasa hiyo ndio maana uzalendo. Lakini ni vipi sasa taifa linaweza kujenga uzalendo kwa vizazi vyake, yani kwetu sisi kizazi hiki na vizazi vijavyo? Kwa mujibu wa wataalamu wa maendeleo ya binadamu, uzalendo katika taifa lolote duniani unatokana na mambo makuu mawili, ndugu zangu, ya msingi hayo. Jambo la kwanza ni uimara wa katiba ya kimapokeo. Si tunaenda pamoja? Ili watu wawe wazalendo, lazima katiba yao ya kimapokeo iwe nzuri, maadili yao, mienendo yao iwe mizuri. Jambo la pili linaloleta ama kujenga uzalendo katika taifa ni namna taifa litakavyoenzi hadhi, heshima na ustawi wa wazee wastaafu wa taifa husika katika maisha yao yote. Hebu kwanza hapo ni pause, ndugu zangu wanahabari. Hilo ni jambo muhimu sana, ni jambo kubwa katika kujenga uzalendo wa taifa husika. Nitalieleza kidogo kwa kulidadavua. Ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari mliopo hapa, kwa nini nimesema tukuenzi heshima, hadhi ya wazee wastaafu kunajenga uzalendo katika taifa? Nitawapa mfano. Kijana aliyoajiriwa katika taasisi fulani ya umma, kapewa na cheo chake fulani au nafasi fulani, analitumikia taifa lake. Anapomuona mzee mstaafu fulani pale kijijini kachoka sana, mzee mwenyewe alikuwa na cheo kizuri tu, anamuona pale kachoka kweli kweli. Hivi huyu kijana anapata wapi nguvu ya kulitumikia taifa kwa moyo wake wote, kwa akili yake yote na kwa upendo? Inakuwa ni ngumu. Anakuwa anasema mimi sasa hapa na mimi nisipochukua changu kwanza nitakuwa kama yule mzee. Sisi tunaenda pamoja. Alafu na mimi nitakuwa kama yule mzee. Lakini huyu kijana akimuona mzee pale yuko vizuri, taifa linamheshimu, taifa linamuenzi, taifa linamthamini, kijana ataweza kujitoa kwa ajili ya taifa, kwa sababu atakuwa na matumaini kwamba hata mimi kesho nikitoka hapa baada ya kulitumikia taifa langu litanienzi. Wanahabari, tuko pamoja. Hebu tuende katika ukweli. Taaluma yangu inanifundisha kusema, inatufundisha kusimamia ukweli, na tunaambiwa na vitabu vingine vitakatifu. Wanasema tukijua kweli, kweli itatuweka huru. Hakuna mwanadamu anapenda kuwa mfungwa jamani. Sasa ukweli ni huo. Ili tuweze kuwa na uzalendo wa kweli katika taifa, lazima taifa liweke, wanasema, mfumo wa kuhakikisha wazee wastaafu wanaenziwa, wanaheshimika, wanathaminiwa, wanakuwa na hali ya matumaini, ili kijana anapokuwa ofisini akiwaangalia wazee waliostaafu wanamhamasisha. Tukifanya hivyo, hatuhitaji maneno mengi kuhamasisha uzalendo. Uzalendo hautoki kwenye maneno, ndugu zangu. Uzalendo unatokana na matendo. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo hilo nimesema niwaambie, kwa sababu ni jambo muhimu sana katika kuimarisha katiba ya kimapokeo. Ni jambo muhimu sana katika mchakato wetu wa Tanzania wa kuelekea uandishi wa katiba mpya. Kwa hiyo ndio maana nikawaambia pale nyuma tunahitaji kutoa elimu kwa masuala hayo makubwa matatu. Sasa la kwanza nimelieleza. La pili ndio hili la uzalendo. Nimewapa mfano wa namna kujenga uzalendo. Sasa la tatu, labda kabla sijafika kwenye swala la tatu, nieleze kidogo kwamba katika kufanya haya, tukiujenga uzalendo wetu, tutakuwa na uhakika wa kupata maendeleo endelevu katika taifa letu. Tukiwa na uzalendo, uzalendo wa kweli, tutakuwa na uhakika wa kupata maendeleo endelevu. Sasa watu wamekuwa wakisikia maendeleo endelevu, maendeleo endelevu. Ni nini maendeleo endelevu? Kitaaluma sisi watu ruhusiwi kusema neno tu kaliacha hewani. Tunafundishwa twende pamoja. Sasa nitawaambia pia nini maana yake. Maendeleo endelevu ni kanuni ya kuandaa malengo ya maendeleo ya binadamu, wakati huo huo kuendeleza uwezo wa mifumo ya asili kutoa huduma za asili na huduma za mazingira ambayo uchumi na jamii hutegemea. Matokeo yanayotarajiwa ni jamii ambapo hali ya maisha na rasilimali hukidhi mahitaji ya binadamu bila kudhoofisha uadilifu na utulivu wa mifumo ya asili. Ripoti ya Brundtland ya mwaka 1985 I mean 87 ilifafanua maana ya maendeleo endelevu kwamba ni maendeleo ambayo yanakidhi mahitaji ya kizazi cha sasa bila kuathiri uwezo wa vizazi vijavyo kukidhi mahitaji yao wenyewe. Hayo aliyasema huyo Bwana Brundtland mwaka huo 1987. Kwa hiyo kwamba tuwe na maendeleo ambayo yasiweze kuathiri kizazi kijacho kwa namna yoyote. Hayo nilisema nieleze upande wa uzalendo. Sasa naingia swala la tatu, na swala la tatu nimewiwa kulizungumza baada ya kuwa nimesikia sikia huko nyuma wakati wa mchakato ulivyokuwa unaendelea wa katiba, watu walikuwa wanajadili kuhusu suala la kupunguza na kuongeza mamlaka ya rais. Nikasema hili nalo nadhani ni vema tulizungumze. Ndugu zangu, katika mchakato wa marekebisho ya katiba ulioanza hapo awali, kama nilivyosema, ili suala la mamlaka ya rais limekuwa likizungumzwa na wadau mbalimbali nchini. Baadhi yao walisikika wakipendekeza kuwa mamlaka ya rais yapunguzwe na wengine walidiriki kusema yaongezwe. Lakini kabla sijaongelea mawazo hayo au wazo hilo, ni vyema tuambiane, tukumbushane kuhusu maana ya mamlaka. Mamlaka ni nini? Neno mamlaka ni neno la Kiyahudi lenye maana ya kutawala, wanaita dominion. Hivyo mamlaka ni nguvu ya kutoa maagizo, kufanya maamuzi na kulazimisha utii juu ya amri au sheria fulani. Hayo ndio mamlaka, au kwa lugha ya kigeni wanasema it is the power to give orders, make decisions and enforce obedience. Hayo ndio mamlaka. Sasa tunaambiwa kwa lugha nyepesi kwamba ni uwezo wa kufanya maamuzi kisheria. Hayo ndio mamlaka. Pia mamlaka ni uwezo wa kuamua kufanya kitu au jambo fulani pasipo kuhitaji ushauri wa mtu mwingine. Yaani mwenye mamlaka, tukisema huyu ana mamlaka, yani ana uwezo wa kufanya maamuzi fulani bila kuhitaji ushauri wa mtu mwingine. Wakati mwingine mamlaka huitwa haki ya kuamuru kwamba kitu gani kifanyike na kitu gani kisifanyike. Hayo ni mamlaka. Sasa nguvu ya namna hii, yaani mamlaka, hutolewa na yule mwenye mamlaka. Ni sawa na kusema huwezi kutoa mamlaka ikiwa huna mamlaka. Mwenye kutoa mamlaka sharti apokee mamlaka. Kama mimi leo nasimama hapa kuongea na nyinyi kwa sababu ya mamlaka ya kitaaluma. Singesimama hapa kuongea mambo haya bila mamlaka ya kitaaluma. Lakini leo tuna mkuu wa nchi. Kaupata wapi ukuu wa nchi? Tumempa mamlaka ya kuwa mkuu wa nchi. Kapokea mamlaka. Kwa hiyo anayo mamlaka aliyopewa. Ndio kipengele hiki kinavyosema. Huwezi kutoa mamlaka bila kupewa mamlaka. Tunapoongelea kuhusu kupunguza mamlaka ya rais, ajenda yetu nilioileta ambayo tulisikia watu wakijadili, maana yake ni kutaka kupunguza nguvu ya kutoa maagizo, kufanya maamuzi na kupunguza nguvu ya utiisho wa rais kwa watu wake. Jamani, hiyo ndio kumpunguzia unaposema kumpunguzia rais madaraka, unaposema unataka kumpunguzia rais mamlaka, unamaanisha kwamba unataka kumpunguzia rais wako mamlaka ya kufanya maamuzi, unampunguzia nguvu rais wako ya utiisho kwa wanaowaongoza. Ndugu zangu, unampunguzia nguvu rais wako wa kutoa maagizo.
Kwa hiyo tujitafakari ndugu zangu. Katika hali halisi kama nilivyosema, kumpunguzia nguvu rais wa nchi ni kulipunguzia nguvu taifa. Ndio manake. Kwani rais wa nchi ni taasisi na taswira ya nchi husika. Rais anapoondoka hapa kwenda huko mataifa mengine, taifa limekwenda. Hivyo tunaondoka na nchi yote kwenda kule jamani. Sasa kama anaenda kule, nguvu yake ya madaraka tumempokonya, sijui tumempunguzia, maamuzi tumempunguzia. Hivi taifa letu tutakuwa na nguvu wapi? Alafu tunasema taifa tunamtuma huko rais wetu. Tutafakari. Rai yangu kama mtaalamu wa maendeleo ya binadamu, haipaswi kumpunguzia mamlaka wala madaraka rais, bali iwe kuimarisha mamlaka na madaraka ya taasisi ya urais, kwani kama nilivyosema awali, rais ni taasisi. Hii inapelekea kujenga taifa lenye nguvu, kwani tutajihakikishia muundo wa mfumo wa jamii yenye uzalendo, na hivyo tutalitengenezea taifa matokeo chanya ya mwisho tarajiwa kwa maendeleo endelevu ya Watanzania wa kizazi chetu na kizazi kijacho. Tuwe makini sana ndugu zangu wa Tanzania, na tuwe wazalendo wa kweli kwa taifa letu kila tunapokuwa kwenye mchakato wa kutengeneza katiba mpya. Ninaomba watakaoshughulikia mchakato wa katiba mpya wazingatie haya niliyoyasema. Na kwa upande wa wananchi, tuendelee kuwa watulivu wakati serikali na wadau wahusika wa mambo ya katiba wakiendelea kuweka mambo sawa. Nawashukuruni sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu bariki taifa letu la Tanzania. Mungu bariki mchakato unaoendelea wa utoaji wa elimu. Mungu awabariki Watanzania wenzangu wote na ambariki rais wetu Samia Suluhu Hassan. Asanteni tena kwa kunisikiliza. Ni mimi msaikososiolojia Daktari Mayrose Kavura Majinge, mtaalamu wa maendeleo ya binadamu na afya ya akili kinga, na mkurugenzi mtendaji wa Family Vibes Foundation.
Unaangalia Al Kheri Online TV.